Heart of the Lion, in short naitwa Heart. Unajua mi nasema usivae ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Ninashangaa sana mtu mwenye tunaheshimu, mtu kama Nuru Okanga anaweza kuja hapa amevaa suti ya ODM na yeye tunamjua anakula kwa Kalonzo Musyoka. Ninakuuliza Nuru, mbona unajaribu kucheza double chance? Unakuja kudanganya watu hapa ati unasema ati wewe ni wa ODM na already ulishatoka kwa ODM. Wewe ndio ulikuwa unatukana mpaka baba Raila. Unakuja kusimama mbele ya umati wa watu ati unakuja kusema ati wewe ni mtoto wa ODM. Mtoto wa ODM kivipi? Na already wewe ni kiruka njia. Wewe ni mtu ambaye hauna mwelekeo. Wewe ni mtu ambaye ni kama umechizi. Hata ninaona ni kama Ezekiel alishakulaani. Huko unarukaruka huku, hautaki kusimama na msimamo. Unakuja kusema ati wewe ni mtoto ODM. Hata una heshima. Hata una heshima. Ninakwambia, acha nikwambie Nuru bwana. Ndio hii naona unatukana mpaka Gaucho hapa hivi. Wewe na Gaucho siwezi kulinganisha. Ukiangalia Gaucho amenyenyekea. Ndio huyu ako kwa miguu ya Raila. Gaucho ndio huyu ameleta mpaka Kasmuel. Sahii Kasmuel anatembea na Raila, anatembea na Ruto. Wewe ndio huyu unatapatapa, unarukaruka, uende ukule huku kule huku kule huku. Hauna mwelekeo. Na unakuja kusema hapa ati wewe ati unakuja kutuvalia suti ya brown. Bwana, wacha kuleta PR hapa bwana. Wacha kujaribu kupretend. I can call you a pretender. Wewe hauna roho ya Raila ndani yako. Wewe ulishaachwa na Raila na ulishaachana na Raila na tunakujua. Na mimi siogopi kukuambia stop pretending. Wewe si wa ODM. Wewe ulisema una support Eugene Wamalwa, ulisema una support Gachagua. Unakuja kudanganya hapa tuko na Raila na wewe uko na Gachagua, unakula kwa mfuko ya Gachagua. Nakwambia Nuru Okanga bwana, ninakwambia masomo ni kitu ya muhimu sana. Kukosa masomo ndio imefanya hata tumia tu akili ya kuzaliwa. Unasema ati wewe unaweza kuwa deputy president. Deputy president mgani? Si utapoteza Kenya? Si utafanya Kenya itazama kama feri? Wewe utakuwa deputy president. Nyinyi hata mnaweza uza Kenya na huyo mwenzako unasema ati unaweza kuwa deputy president wa Babu Owino. Wacha niwaambie bwana, hii Kenya tutaongoza vile mnataka. Hii ni mchezo unajaribu kulete bwana. Na mimi nakwambia hivi, koma Gaucho bwana. Heri Gaucho yeye anatembea na Raila, ameenda mpaka Addis Ababa. Wewe umeenda wapi? Si umekuwa tu hapa Kakamega? Si umekuwa tu hapa? Unakuja kuongea nini hapa bwana? Sisi tunakuambia hivi, mimi kama Heart of the Lion nitaishi kukuambia ukweli, hata kama utanichukia nichukie mpaka kwa kaburi, lakini wacha kupretend. Stop pretending. Wacha kuvaa suti ya ODM na wewe unakula na Gachagua. Gachagua is not a ODM. Kalonzo Musyoka is not a ODM. Kina, wacha nikwambie, stop pretending bwana. Ulikula pesa za Sudi na unatukana hapa Ruto. Ulijua hiyo pesa imetoka kwa mfuko wa nani? Bwana, wacha nikwambie bwana, wewe mwenyewe unahatarisha maisha yako, ukatukana mpaka Ezekiel. Ule ni mtumishi wa Mungu. Wacha nikwambie kijana, ile mbio unaenda nayo bwana, wacha nikwambie utawezana nayo. Tulikuwa tumekuheshimu, lakini mimi kama Heart of the Lion nitaishi kukuambia ukweli. Wewe umekuwa tumbo karae, umekuwa tumbo crack, unakula huku unakula huku, yaani umekuwa kama kuku unadunga dunga kila mahali, hauna msimamo. Na ndio kwa maana unaona baba Raila alibaki amekuvomit, yani amekutapika, akaona huu si mtoto, mtoto anaweza lea. Ulikuwa unaenda vizuri, lakini saa hii umeshapoteza mwelekeo. Hiyo kitu mimi nakwambia hivi, nikitokea hapo hivyo, wacha niseme hivi, mimi na hii kitu mimi nataka niwaambie ukweli, nataka niseme hivi, wakati Raila amekuwa AU, nimeona wengine wanaanza kusema ati sijui ati wale mara ati wale, nimesikia Kalonzo anaongea akishwali Kalonzo, hata kama unataka Raila akusaidie, wacha kupretend bwana. Nimesikia unasema Ati wale marais kwa sababu wanachukia Ruto